Kwamba nimezunguka majimbo yote na bahati nzuri nimepita hewani, nimeenda Mkinga, Kilindi, Bumbuli, Korogwe vijijini, Korogwe mjini, Handeni vijijini, Handeni mjini, Tanga, Pangani, Amani, kila mahali. Ninaweza kudiriki kusema hivi kabisa kwa utafiti wangu, na nimetembea nchi yote hii, sababu nimeingia kwenye kazi hii nikiwa mtoto kabisa. Naweza kwa ujasiri nikasema Tanga ndo mkoa wa kwanza kwa kuwa na rasilimali nyingi kuliko mkoa wowote Tanzania. Na uhakika kusema hivyo. Tanga kila kitu kinaota. Nimeona machungwa, nimeona mafenesi, nimeona masafeli, nimeona machenza, nimeona malimao, nimeona matunda damu, nimeona fusta, nimeona mbaazi, nimeona nyanya, nimeona karafuu, nimeona iliki, nimeona vitunguu saumu, nimeona vitunguu, nimeona katani. Tanga kila kitu kinaota. Nimeona alizeti. Tanga kuna bandari. Tanga kuna mpaka wa Horohoro. Tanga kuna katani. Tanga kuna mbuga ya wanyama Saadani. Tanga kuna mapango ya Amboni. Tanga kuna Lushoto, mji wa zamani kabisa ambao unafaa kwa utalii wa hiking na natural na culture tourism. Lakini Tanga inaongoza kwa kuwa na maskini wengi Tanzania. Tanga kuna madini, kuna dhahabu, nimeona Kilindi inachimbwa, nimeona graphite inachimbwa, kuna mica Tanga, kuna green garnet, kuna red garnet, kuna red light, kuna red tourmaline. Tanga kuna kila aina ya madini ya rangi. Lakini Tanga watu wake wanaongoza kwa kujipanga barabarani, Mkata, Kabuku, Mombo, kwa kuuza karanga barabarani, ndizi na machungwa. Ndugu zangu, mkoa wenye rasilimali kama Tanga, tungekuwa na utawala makini unaojua mipango ya uchumi, hakuna kijana wa Tanga angekuwa machinga, angeendesha bodaboda, ama angeuza machungwa ama mayai barabarani. Kwa nini nchi iliyobarikiwa sana watu wake ni maskini sana? Jibu ni rahisi, CCM ni wajinga. Na ukiwaita CCM wajinga watukani, unataja sifa yao hadharani kwa sauti. Ukiangalia Lushoto ukiwa juu kwa ndege, ukaangalia misitu na hali ya hewa, ukaenda Kilindi, ukaenda Muheza, Amani, ukaenda hapa Mlalo. Ndugu zangu, tumetoka kwenye kata moja inaitwa kata gani kabla ya Maweje, Mnazi. Nilikuwa sijui mimi Tanga kuna mahali mpunga unalimwa. Watu wa Mnazi, moja ya kero yao leo ni kwamba hawana soko la mchele.
Yaani kuna picha fulani anapiga.
Sasa sikiliza, nchi hii inaagiza mchele wa zaidi ya bilioni 150 Pakistani na India ili kulisha soko la ndani. Alafu una mahali mchele unalimwa lakini hakuna soko la mchele. Yaani wale wanalalamika hakuna soko la mchele. Tumeenda Kilindi, watu wanatuambia kuna mahali upande wa Kilindi gunia la mahindi ni shilingi 15,000, lakini kulitoa ile gunia pale mpaka ufike barabara nzuri ni 25,000. Maana yake ni kwamba ungekuwa na serikali makini inayojua uchumi, inaanza kutengeneza miundombinu ya barabara za lami na reli mahali ambako kuna uzalishaji, ili chakula kifike kwa wingi miji mikubwa, na ikiwezekana chakula hicho kiende katika nchi za jirani, kwa sababu watu wa Tanga mna boda ya Horohoro. Ndugu zangu, serikali ingefikiria hivyo, ikajenga miundombinu mizuri katika maeneo ambako kuna uzalishaji wa matunda, Ikajenga miundombinu mizuri katika maeneo ambayo kuna uzalishaji wa chakula nchi nzima. Leo nchi hii vijana wengi wangekuwa wakimaliza shule wanabaki majumbani kwao, kukawa na mipango na sera nzuri ya mabenki ya kukopesha watu fedha za kilimo. Ndugu zangu, mimi nilikuwa kada, nilimkimbia Magufuli, alitaka kula roho yangu. Nimechunguza wazungu wanafanyaje kufanikiwa kwenye uchumi. Wazungu hawakopeshani mikopo ya mwaka mmoja, miaka miwili. Leo ukitaka kulima machungwa Tanga Muheza, ukataka kulima machungwa Tanga pale Muheza, kuna vijana pale wazazi wao wanaweka mpaka 100, eka 50, eka 20. Leo vijana wa Tanga wanauza eka 20 kwa shilingi 200,000, milioni 2. Yaani tumekwenda Amani, shamba eka moja shilingi 100,000. Muheza shamba la eka moja shilingi 200,000. Kijana anauza shamba eka 20 la baba yake, anapata milioni 4, anaenda kununua toyo, anakuwa dereva toyo Chalinze ama Kabuku. Lakini ungekuwa na serikali inayofikiri, inatoa mikopo ya kifedha kwa ajili ya kilimo cha biashara. Cha kwanza, serikali ingewapa hati miliki watu wote wanaomiliki mashamba katika mkoa wa Tanga. Alafu serikali ikawa zamana, ikaiamuru Benki Kuu itengeneze sera ya kuwapa watu mikopo ya masharti nafuu, yaani ya riba ndogo, na mikopo hiyo ikaanza kulipwa kila baada ya miaka 6 ama 7 ama 10. Ukitaka kupanda miti, nchi kama Sweden wanafahamu paini inachukua miaka 7, miaka 8. Unaenda benki, wanakuuliza shamba lako liko wapi? Unawaambia shamba langu ila hapa. Serikali inaangalia kama una hati miliki. Benki ya Kilimo na Maendeleo inakupa mkopo ambao utaanza kulipa huo mkopo wakati unaanza kuvuna mbao. Sasa hapa mtu wa Tanga, hata kama baba yako ana shamba eka 100 Muheza, unataka kupanda machungwa, hakuna benki rafiki wala hakuna sera rafiki za mkulima ya kwamba upewe pesa kupanda machungwa. Kwa vile machungwa yanaanza kuvunwa baada ya miaka 6, basi mkopo ule unatakiwa uanze kulipa baada ya miaka 7. Na hiyo miaka 7 haulipi mkopo wote, unalipa 5% ya mkopo wote mwaka wa kwanza. Wanakupa nafasi ya kupanua shamba kama unaweza kwa pesa ambazo utakuwa unapata. Ungetengeneza sera za aina hiyo za kukopesha wakulima fedha na wanaanza kulipa baada ya miaka mingi. Ndugu zangu, hata mimi ningetoka Arusha ningekuja Muheza nitafute eka 200, niende benki niwaambie nipe bilioni 1 ama bilioni 2, kwa sababu ile pesa wataanza kuniuliza ule mkopo baada ya miaka 7, na baada ya miaka 7 mimi nitakuwa nimeanza kuuza machungwa. Lakini hapa watu wote nyinyi hapa pengine mna access ama uwezo wa kupata mashamba, lakini hampati na hao wazazi wenu na mashamba. Unajiuliza, mtu kwenye hali ya hewa kama hii ambako unaweza ukapanda kila kitu kikaota, kijana anauzaje shamba eka 10 kwa shilingi milioni 2 kwenda kununua toyo? Yaani kijana kwao amekuta kuna shamba eka 10, baba yake amempa hana nguvu tena. Kijana huyu anauza shamba eka 10 kwa shilingi milioni 2, anakwenda kuwa dereva pikipiki pale Lushoto mjini. Ndugu zangu, huu masikini tulionao sio wa Mungu. Huu masikini tulionao sio wa Mungu. Mungu hawezi kuumba nchi nzuri hivi alafu sisi tukawa maskini. Huu masikini tulionao ni kwa sababu tuliongozwa na watu wajinga. Waarabu kwao ni jangwa, jangwa kabisa, jangwa.
Dubai unakaa miaka 5 unaweza ukaona mvua mara moja. Dubai hawana mbuga ya wanyama. Dubai wananunua twiga Tanzania, wanaweka kwenye uzio. Wananunua tembo Tanzania, wanaweka kwenye uzio. Wananunua faru Afrika Kusini, wanaweka kwenye uzio. Dubai ni kati ya nchi zinazopokea watalii wengi duniani. Dubai inapokea watalii milioni 20 kwa mwaka. Tanzania ina mbuga za wanyama zote kubwa duniani. Tanzania inapokea watalii 600,000 kwa mwaka. Ukipokea watalii milioni 10 kwa mwaka nchi hii, hakuna kijana atakuwa bodaboda na hakuna kijana atakosa ajira. Maana yake ni kwamba hutakuwa na mama ntilie. Mtalii mmoja anahudumiwa na watu karibu watatu. Fanya watu wawili. Ukipokea watalii milioni 10 kwa mwaka, airport ya Dar es Salaam haitoshi. Utakuwa na viwanja zaidi ya 5. Utakuwa na kiwanja Tanga, utakuwa na kiwanja Ruvuma, utakuwa na kiwanja kila mahali. Utatengeneza ajira nyingi. Watalii milioni 10 kwa wastani wa mtalii mmoja kuhudumiwa na watu watatu, unaongolea kwamba ajira milioni 30 kwenye sekta ya utalii peke yake. Ukisema watu wawili wanaweza wakaja hapa sema wasema haiwezekani, fanya watu wawili, utakuwa umetengeneza ajira milioni 20 kwenye sekta ya utalii peke yake. Ajira milioni 20 ukitengeneza leo katika nchi hii, hakuna bodaboda barabarani utaona, hakuna mama ntilie utamuona, hakuna muuza mayai utamuona, kwa sababu nchi hii ina watu milioni 64, wengi ni watoto. Maanake watu wenye umri wa kufanya kazi, ukichukua watu milioni 20 ukaweka kwenye soko la ajira, maana yake ni kwamba Tanzania haitakuwa na jobless, maana yake nchi yote itakuwa imefika kwenye maisha ya kati. Haya mambo yanawezekana. Waarabu wameweza. Waarabu ndugu zangu, Abu Dhabi ni jangwa. Abu Dhabi sasa wameanza kulima ngano jangwani. Ngano inataka baridi kali kuliko hii. Waarabu ni jangwa. Jangwa, jangwa, joto linaloua watu. Mlisikia juzi Saudia mahujaji wamefariki. Joto linaua watu. Wana joto linaloua watu. Wanapanda ngazi. Ngano ni bidhaa ama ni zao ambalo linategemea baridi. Baridi. Abu Dhabi wanalima ngano, Tanzania wameua mashamba ya ngano kule Hanang' Nafco, yalikufa na Nyerere. Kwa tunaposema umasikini huu umetengenezwa na CCM, hatuko hapa kujinadi kwa sababu tunataka kuingia madarakani. Tunajali kwamba watu hao wanaendelea kuwa maskini kwa sababu ya mipango mibaya ya uchumi. Leo nchi hii misitu yote kuanzia kule Njombe imeuziwa kwa Waarabu. Na mimi siwalaumu Waarabu, naona wajanja wamekutana na maboya. Ni wajanja wamekutana na maboya. Ndugu zangu, mimi nikija Lushoto ama nikaja nataka kununua hiyo gari, ukaniambia milioni 10, nikakwambia chukua 200,000, ukakubali, mimi nimekuibia ama tumejadili bei? Mimi nitakuwa mwizi? Waarabu wanatoka jangwani, wamepita nchi, wameona misitu, wameenda Ngorongoro, wakaishawishi serikali ya Samia, fukuza Masai wote hao, tupe misitu. Samia amefukuza. Ni Mwarabu mwizi, ni sisi maboya? Mimi nikija Lushoto nikakwambia hiyo shamba eka 100 unauzaje? Ukaniambia milioni 20, nikakwambia chukua milioni 5, ukanipa, tukasainishana kwa mawakili, nikatafuta hati. Mimi ni jambazi ama wewe ni boya? Sasa CCM wote ni maboya, pamoja na mbunge wa hapa ni boya. Boya kabisa, boya. Boya. Kwa sababu wenzetu wana maarifa ya kujadili mambo ya msingi kuhusu maendeleo yao. Wewe fikiria tu. Fikiria Tanga nzima ilivyo na machungwa. Tanga nzima ilivyo na machungwa. Tanga haina kiwanda cha juisi ya machungwa. Wewe fikiria, na Januari na mna waziri wa mambo, mna mawaziri watano hapa. Mna waziri wa mambo ya nje Januari Makamba, mna Aweso, mna Ummy na manaibu waziri wawili. Mmoja ni naibu waziri wa maliasili na utalii. Januari anasafiri kila siku kwenda nje. Nimeenda Bumbuli, Bumbuli hakuna maji. Una waziri wa mambo ya nje, ukiangalia Bumbuli ilivyo na milima, Ulitarajia mtu kama Januari ashawishi wazungu waje wafanye miradi ya utalii kwa ajili ya hiking, kwa sababu landscaping ya Bumbuli, Mlalo pamoja na Lushoto unaweza ukahakikisha kwamba hii inakuwa ni sehemu salama kwa ajili ya wazungu kupumzika. Januari ni waziri wa mambo ya nje, akienda Ulaya kazi yake ni kupiga picha, kununua suti na kufuta miwani. Boya, uongo? Au unajiuliza Tanga inakuwaje maskini? Ndugu zangu, machungwa mlionao nyie yanaitwa organic orange. Januari anajua lita moja ya machungwa kama haya, lita moja Sweden, Denmark, Uingereza na Marekani, $10 kwa lita moja. $10 lita moja. $10 na 27,000. Tumeenda Kibada kama wapi? Kwa Bada. Wananchi wanalalamika, wanasema machungwa kwa Bada, machungwa yananunuliwa shambani na Wakenya kwa shilingi 15, shilingi 20. Machungwa 10 lita moja. Kwa machungwa 10 ni kwa 20 20 ni 200, sio? Yaani maana yake hata kama lita moja ni machungwa 30, maana yake lita moja ya juisi kijijini watu wanauziwa kwa 600. Juisi hiyo ungekuwa na kiwanda kina paki, ukawezesha wakulima mashamba makubwa, kikawa kiwanda kikubwa hapa, kuna bandari Tanga. Maana yake wale wakulima wasingekuwa wanauza machungwa, wangeuza machungwa kiwandani. Hebu imagine mtu mwana shamba eka 5, alafu juisi yake inaweza kauzwa hata kwa $2 kwa lita moja. Huyu mtu atakuwa na pesa nyingi na atakuwa tajiri na atakuwa ameondoa umaskini katika kizazi chake. Hatuna watu wenye akili. Hatuna watu wenye akili kabisa. Hatuna watu wenye akili. Na hapo Tanga kuna bandari. Sio kwamba unaanza kutafuta mahali pa kusafirishia mazao. Ni meli zenye friji zinakuja, zinachukua juisi, sio kwenye maboksi. Maana yake hapo utakiwa na kiwanda cha kukamua mchuzi tu wa juisi. Kwa mkulima anauza mchuzi wa juisi, sio kupaka kwenye juisi kwenye boksi. Hakuna mtoto akizigua wa Kibondei angeweza kuwa machinga ama kuwa dereva pikipiki. Leo vijana wenu wanauza pikipiki, wanauza mashamba wazazi wao, wanauzia wageni, wanakuja da, wanaanza kuuza mayai na karanga. Karanga, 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 karanga. Aibu. Aibu. Ndugu zangu, hii nchi ni maskini kwa sababu tunaongozwa na watu wajinga sana. Hii nchi ikipata utawala, kesho inabadilika. Bidhaa za chakula nchi hii inaagiza kila mwaka za trilioni 2. Trilioni 2. Mchele wanaagiza, ngano wanaagiza, ngano inaagizwa nchi hii kwa mwaka ni ya bilioni 700. Mafuta alizeti nchi hii wanaagiza bilioni karibu 600. Fumba macho na kufumbua kwamba wakulima wamewezeshwa, wanalima, alafu hiyo pesa haiendi Malaysia, hiyo pesa ingebaki hapa. Ndugu zangu, tungekuwa na nchi ya watu matajiri kama wa Sweden walivyo. Lakini mnadanganywa nyie. Nimewaambia Bumbuli na nawaambia hapa, nionyesheni mtoto wa mbunge ama wa mkuu wa mkoa ama waziri wa elimu ambaye mtoto wake anasoma shule ya kata. Hata wa kwangu asomi shule ya kata. Hizi za kata hizi haendi. Haendi. Watoto wenu shule za kata wanaenda kukua, na viongozi tumeshajua kwamba wanaenda kukua. Ndio maana waziri wa elimu anayesema ameboresha elimu, mtoto wake anasoma international school, ada dola 12,000 kwa mwaka, ambao ni karibu milioni 32 kwa mwaka. Yaani waziri anayewaambia tumeboresha elimu, wanafikiri kuboresha elimu ni kujenga madarasa. Kuboresha elimu sio kujenga madarasa. Kuboresha elimu ni kuleta elimu yenye ubunifu kwa watoto. Mtoto akifika amesoma la kwanza mpaka la saba, hata akiishia hapo awe na utaalamu wa kulima kisasa, hata akiishia hapo aweze kuwa anafanya kazi nyingine za mikono ambazo zinaweza zikamfanya yeye na familia yake wakaishi sawa sawa. Leo watoto shuleni wanafundishwa idadi ya mbuga za wanyama. Mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. Ndio masomo. Watoto wanafundishwa habari ya miji mikuu. Mji mkuu wa Kenya ni Nairobi, mji mkuu wa Tanzania ni Dodoma, mji mkuu wa Malawi ni Lilongwe, mji mkuu wa South Africa ni Pretoria. Na ndio maswali yanakuja kwa watoto wa shule ya msingi.
Mji mkuu wa Tanzania ni A. Madagascar, B. Tanga, C. Dodoma, D. Arusha.
Alafu mtoto akisema Dodoma ndio unaitwa mwisho wa mwaka unapewa mkopo mkono, unaambiwa mtoto wako ana akili kuliko watoto wote. Kafanyaje? Amegundua helikopta? Amegundua mbolea? Amesema mji mkuu wa Tanzania ni Dodoma. Kumbe anafanya kuwa pimbi. Sijui kama mmeelewa watu Lushoto. Hivi umeelewa? Mtoto wa international school unaenda shule unamkuta kwenye bustani, anaambiwa fikiria namna gani unaweza ukaisaidia dunia kutokuingia kwenye ukame. Alafu ukishafikiria njoo darasani waambie wenzako. Hawa watoto wafundishwe kufikiria, hawa watoto wanafundishwa kukariri.
Baba na mama wanakula wali na maharage. Mama anasema, wewe Juma, fagia kiwanja polepole, uoni baba yako anakula na amekaa barazani.
Ndio swali linakuja kila shule hiyo. Shule.
Baba na mama walikuwa wanafanyaje? A. Wamekumbatiana. B. Wanaoga. C. Wanatembea. D. Wanafagia uwanja.